Daddy ni nini? Wacha kushinda ukiingia kwa maji. Ni nini daddy mnacheza cheza hapo na maji? Ati babe, ati unamuita babe. Hebu tokea hivi, tokea hivi kwanza. Hebu tokea.
Si msichana mdogo.
Si wacha dad.
Huyu
Yaani dad umesahau tu mama Karo venye
mama yako mdogo.
Aka kanajigamba.
Ni raha ya maisha.
Unajua mimi ni
Ati wewe ni mamangu. Kai, hebu ona mwenye, hebu ona mwenye anajifanya ni mamangu.
Huyu ni mama yako. We, Huyu ni mtoto.
Hebu ona mwenye anajifanya ni mamangu. Mtoto, hebu shika, hebu nishikie huyu dad, nishikie dad kwanza.
Wewe ni mtoto wangu. Niheshimu.
Mimi sasa kunirushia mdomo mingi wewe.
Mimi ni mama.
Madamu atakupiga huyu. Atakupiga huyu.
Sasa aka kananiambia nini wewe? Unajaribu kuniambia nini wewe?
Mtapigana, mtaumizana.
Unataka nikuangushe huku?
Hapa ni pabaya. We, hapana.
Eh? Hebu teremka.
Mtoto alikuwa hapa juzi usiku akiwa na mimba. Akaniambia nikutafute.
Mtoto gani?
Si ni Dash?
Dash si mtoto.
Dash ni?
Babe.
Sio unanifurahisha. Yangu liko hapa mzee. Mimba ni yako. Tujibu tu hilo swali. Mimba ya Dash ni yako.
Nikuulize, mimi sikasiriki.
Mimba ya Dash ni yako?
Hata ningeomba Mungu hiyo mimba inamea ama huwa inakuwa.
Mimba si Sasa kumaanisha unataka kusema mzee mimba sio yako.
Sijawahi kubeba chochote. Si yangu.
Mimba sio yako.
Vile tuliswim, kwani mimba inapatikana kwa maji? Right, get me right. If I can remember, I love that lady, lakini mimba si ya I can respect that lady akisema mimba ni ya nani.
Sio yako. Aka mzee, aka kasichana kalikupea nini ndo huwezi kaacha?
Hebu angalia size. Chupa ya Coca-Cola.
Unape Hi guys, welcome to Reality Spark Media, the channel to be in this Dashly TV, because this video itauploadiwa mara pote mbili, Dashly TV and Reality Spark Media. So ndo tupate udaku vizuri. I think this is the day, this is the time. Tunasemanga good morning, good afternoon, good evening, good night, whichever time you are watching this video. If you are Kenya, you are South Africa, you are Saudi Arabia, you are America, you are where, whichever time and the country you are watching this video. In the house, I have mzee mzima mwenyewe, babake Wambo. Na mimi nimetafuta babake Wambo kulingana na maswala yenye ilikuwa hapa juzi, tulikuwa na Dash live, na I think kila mtu aliwatch live. Kwa wale wote wenye waliwatch live walituona mimi na Dash, Dash she's pregnant na amekuja huko mama wawili watatu kutafuta mzee na kufanya mambo mengine after ametoka kwa ushago. I'm in the house to clarify everything na mzee hapa hivi. Mzee mwenyewe atuambie ni nini kinaendelea na mzee atuelezee atakubali kulea mtoto. Karibu mzee. Mzee, mimi nimeona you are good and the people still remember you. Na watu huuliza where is Baba Wambo? I have tried my best to bring you on set here.
No, not that I'm good.
Welcome Baba Wambo. How are you?
I'm best.
You are best. Baba Wambo, mimi ningependa kuuliza how is Dash?
Yeah.
Dash akoje?
Dash.
Eh, Dash.
Kale kasichana kangu kadogo kale kababe kangu.
Ah, kwa kale kabebu kako kadogo.
Ambaye amenishikilia. Alikuwa amenishikilia.
Ambaye alikuwa mzazi kwanza kwanza ile date niliwapata kwa swimo.
Kale kauze kangu, kale kauze kangu.
Mzee ulikuwa tu hapa tu. Hapa tu.
Useme swimo, useme swimo.
Hapa tu direct swimming.
Sema swimming.
Direct nifungie hiyo mlango, nifungie mlango. Mlikuwa swimming.
Swimming.
Mzee tuelezee.
I really relaxed.
Ehe. Mzee, mtoto alikuwa hapa juzi usiku akiwa na mimba. Akaniambia nikutafute.
Mtoto gani?
Si ni Dash?
Dash si mtoto.
Dash ni?
Babe.
Sio unanifurahisha. Okay. Hao watu directors sijui walikula nini. Dash hataki uongee huyu muite mzee. Anakuambia mzee ni wewe. That is my babe. Umesikia pia mzee naye hataki uite Dash mtoto. Mtoto mgani? Huyo ni babe. So tuelezee Mr. Happy, Mr.
Yeah.
Ken Happy.
Yeah.
Maisha saizi nakupelekaje?
Maisha ni poa tu. Mnasema poa?
Tunasemanga iko poa.
Nami kuna wakati mwingine tukienda huko Shauri Moyo, Uloulo, Eastern ama Western
Western,
inabamba.
Maisha inabamba.
Absolutely.
Hehe.
Yeah.
Haya, sasa Wambo anaendeleaje sasa hii?
Kwa wakati huu Wambo ni mtoto alikuwa kisirani wakati fulani, lakini tulipoongea Nilijaribu kumstua kipenzi changu ambaye unaona katumbo baada ya swimming,
Alikuwa ehe. Baada ya swimming.
Sikufura. Angalia hata hii lebo mpaka hata nikanunua shati mpya.
Ukanunua shati mpya. Sasa saa hizi Wambo na Kafresh tulisikia waliachana, mambo mawili matatu.
Kafresh ilisumbua.
Kafresh alikuwa anasumbua mtoto wako?
Hata akili yangu.
Anasumbua mtoto wako na anasumbua.
Alitembelea mama na alikuwa mjakazi, labda tuseme driver.
Alikuwa driver wako.
Karibu aibe nguruwe.
Akaamua pale akatembelea mama. Kumbe mama naye anampea kale kingine kamimba kashiko.
Sasa ni kuvuna kahawa na ina soko.
Na ina soko. We nao ukajiona wewe ni nani? Nao Wewe ulilipisha na Dash.
Sikulipishia.
Kwani mzee unafikiria sisi ni wajinga?
Ni ndoto.
Eh?
Ni ndoto.
Ni ndoto kivipi? Mzee wewe ulikuwa na Dash. Sasa mzee, mimi ningependa kuuliza utuambie kidogo, tuelezee. Dash ako na mimba.
Yes.
Na alikuwa hapa tukaongea naye mama mawili matatu akasema nikutafute. Hata anakuja na kuitia Dash anakuja hapa saa hii.
Hamna Dash.
Nishaongea na yeye.
Mimba ya Dash. Kwanza ni mshtuko. Oi gai.
Mzee ni mshtuko na nasikia ulituma pesa.
Kwa maji.
Si ulituma pesa, ulitumia shosho yake pesa?
Bungoma.
Eh, si ulituma pesa Bungoma?
Ilifika huko mpaka ikarudi. Kwa sababu mimi ni mzee mzima.
Ulituma pesa uka reverse?
Siku reverse. Dash tulisimu na yeye.
Eh?
Na vile mpenda Dash. Nilituma na nikaongea na shosho yake. Sema shosho.
Shosho, ukaongea na shosho ya Dash?
Nikamwelezea shosho. Vile Dash walinienjoy na profesa mwingine sijui wapi wapi ati kwa sababu ana gari kubwa kuliko yangu Probox.
Oh, Dash alifika huko tena akachukua mtu wa Probox.
Si gari yangu ni Probox. Na huyu nilimnunulia V8. Nikamwambia chague kala.
Dash ulimnunulianga V8.
Nikamwambia V8 achague gari, atafute kala.
Mzee waacha kutudanganya. Wewe ulibaki na Probox. Si Dash alikuwa hapa akisema eti alienda kwa hoteli yenyewe akakula kidheri na machapo akapigwa makofi. Ni pesa gani unamtumia na pesa gani? Swali langu liko hapa mzee. Mimba ni yako? Tujibu tu hilo swali. Mimba ya Dash ni yako?
Nikuulize, mimi sikasiriki.
Mimba ya Dash ni yako?
Hata ningeomba Mungu hiyo mimba inamea ama huwa inakuwa.
Mimba si Sasa kumaanisha unataka kusema mzee mimba sio yako.
Sijawahi kubeba chochote. Si yangu.
Mimba sio yako?
Vile tuliswim. Kwani mimba inapatikana kwa maji?
Mzee Dash alikuwa anaishi kwako na kaboi fulani ndio ukawapata kwa nyumba ukawafukuza. Dash alikuwa anaishi kwako.
Sikiza. Hata tukiuliza ule mtu wa tuktuk. Anajua alikuwa anaishi kwa hostel.
Huyo mtu alikuwa wa tuktuk ama ni mgani?
Mimi
Letea mzee maji kwa glass director. Mletee maji. Naona mzee anataka maji.
Asiniletee.
Asikuletee.
Angalia, mimi nina balance. Na kila kitu inatokea.
Sasa mzee unajaribu kumaanisha Dash mimba yenye ako nayo sio yako.
Si huwa tunafanya wrestling. Sio mimba.
Ni nini mzee?
Wrestling.
Wrestling kumaanisha mnapigana tu.
Hebu angalia hapa. Hii inaweza toka mtoto.
Mzee uko na miaka ngapi? Tuambiane tu ukweli. Uko na miaka ngapi?
Age is gold.
Age is gold. So you mean that mzee, mimba sio yako. Dash anakuwekelea maneno.
Mimba ni ya Dash. Hebu niangalie. Mimi ninayo.
Hauna.
Hii ni mali yangu.
Hey, my people, for those who commented mkasema mzee alicheza kae. Mzee anasema yeye alikuwa anacheza wrestling. Yani hivi hivi. Of which mimba si ya
Mimi nilikuwa John Cena.
Ulikuwa unacheza eh?
Na dive kutoka huko. Swimming haina ai. Hata wewe mayai, maji ya swimming inaweza ivisha mayai.
Na mzee alikuwa anakaa kwako. Si mtoto alikuwa anaishi kwa si titi mtoto. Bebo wako alikuwa anaishi kwako na
Hebu sema sorry, sema sorry, sema sorry.
Kuna kaboi alikuwa anaishi nako kwako.
Ule mtu wa kufungua gate.
Kuna kaboi alileta akasema ni brother yake. Mkakaa na yeye kidogo, sijui tukapata wameandikiana message ukawafukuza wote.
Niliishi nikijua mimi ni mtu very busy. Ni kuna mafuta nilikuwa naenda clear. Kuna majani chai nilikuwa natuma Mombasa. Sukari ingine imekuwa Mumias.
Oh, wewe ni mwanabiashara tu venye kulikuwa.
Hata serikali inajua.
Hata serikali inajua.
Yes. Na mimi hulipa kodi. Yes.
I cannot say that before.
So Dash akikuja hapa utamwambia mbele yako that mimba sio yake.
Mimba ni yake.
Sio yako.
Ninayo.
Haya. Hii mambo ni magumu. Direct.
But Get me right, get me right.
Direct.
If I can remember, I love that lady, lakini mimba si ya I can respect that lady akisema mimba ni ya nani.
Sio yako.
Niko na simu mbili.
Dash kana kuja.
Niko na simu mbili. Kuna hii ya kutumia na raia kama nyinyi watu wa kuhojiana.
Pesa. Ah, sasa si unitumie kitu basi.
Na ninakuelewa na
Sasa mzee nitumie ka kitu, mzee nitumie ka kitu. Si kusema tu ati raia kaa sisi, unajaribu unatuangalia unatutumia ka kitu.
Serikali ilisema hakuna harambee.
Aya, nitumie ka kitu.
Ka kitu. Unaweza kunywa maji. Na wewe unafanya kazi gani?
Mimi sinafanyanga hii kazi ya kurekodi video.
Rekodi, lakini isemekana kazi ya mikono.
Si ni kazi ya mikono mzee, si lazima kushika kamera angalia.
Ah, mimi nilikuwa nafikiri kujenga na manyundo.
Ah, sijengi na manyundo. So mzee tukiita, wacha tupigie Dash simu. Sasa mzee tena sasa
Hii itakupatafutia kazi. Hii. Unasikia Tibet? Unasikia Tibet?
Sasa mzee, mzee, sasa hii nyundo unaitoa chini ya meza.
Mimi kama mzazi kusomesha. Hii ndio nilikuwa nimekununulia kama tool. Kama nimeshindwa kulipa fees, tumiaga hii.
Tumia hiyo kazi.
Utaingia Tibet.
Mzee, kuna mtu alisema ati wewe
Unajua mimi nimeoga mkate kwa mfuko. You can save one of your things. Sio kulaga fua.
Aya, mzee, kuna mtu alikuwa amekuja hapa akasema thing that wewe mzee anaweza peana tu mimba akiwa 70 years. Ndio Dash alituambia you are 77 years.
There's no wrong.
Hakuna anaweza pata mimba, hatukatai, anaweza pata. But wewe kama wewe unasema mimba sio yako, mbona ulitumia shosho ya pesa ya Dash pesa?
Unajua kuna wafadhili wema.
Wafadhili wema ni kumaanisha nini?
Hata governors wanasaidiaga mtu ajui.
Sasa hiyo ndio wafadhili wema.
Wafadhili?
Wema.
Unaweza tuma tu kwa website, kila mtu achukue. Lazima kuwe kuna mtu ambaye ameconnect mtu, si kuhongwa. Shosho yake, lakini
Wewe unaona ni kama huyu mtoto alikuwa anakukula tu pesa, si ndio mzee?
Dash.
Tuambiane tu ukweli. Alikuwa anakukula tu pesa ama mlikuwa na mnapendana?
Hakuwa ananikula pesa.
Mlikuwa mnakulana.
Mimi ndio nilikuwa natoa pesa kwa wallet yangu.
Unampea.
Kumsaidia ajilee. Niliona kasichana kako na hapa.
Siwezi kasi. Kako na akili, si ndio?
Sio kako na akili, ako na haki.
Ako na, oh, ako na Nimuite.
Usikaite. She's my baby even this time.
Sasa ako na akili ya kukunyonya pesa. Oh, even this time is your baby. Lakini si umesema hapa akikuja akwambie mimba ni ya nani ndo utamsamee, utamuelewa. Jua unajua mimba sio yako. So umesema hivyo?
Mimba ni yake.
Sasa bado unampenda akiwa na mimba yenye sio yako?
Wewe. Kwa hiyo wagoma. Kwani hapa ni ex.
Wacha ni ilifaa wakuje, mimi sijajua wako wapi. Acha nimpigie simu.
Nani huyu?
Dash, si ilifaa, nimekwambia ilifaa akuje.
Wewe.
Acha nimpigie simu nione atasema aje sababu.
Na kwa nini atumii yangu? Unajua siku hizi situmiagi kama hizi zenu, niko na hii.
Ah, wacha nimpigie na simu yangu. Wacha nikuitie Dash. Sijui wamefika wapi. Chuchu kama tutakata kamera.
Atakuja na mimba.
Si atakuja na mimba. Kwani unafikiria anaiacha? Amjaongelea naye kwa simu na aliniambia mmeongea. Mzee fanya hivi.
Nisikuwa opposition.
Hello, Dash. Hello.
Yes.
Sasa Dash.
Poa.
Mumefika wapi?
Natembea, nimechoka but niko almost kufika.
Harakisha ufike mzee.
Hadi natembea.
Harakisha ufike mzee ako hapa.
Mzee.
Ah, bwana yako.
Amefika.
Bwana yako ako hapa, harakisha ufike.
Sawa, hadi sasa wapi sasa niharakishe nafika in the next 2 minutes.
Oh, mnaingia?
Eh, hadi tuko hapa almost kwa gate.
Okay, sawa, fika basi. Ingia haraka haraka tuone mzee naye atasema namna gani.
Eh,
Haya, muongeleshaneni tu vizuri.
Poa.
Sasa mzee, msichana amesema anaingia, atafika hapa for the next 2 minutes. Mzee, na mimi ningependa sijui tukate kamera ama tushikanishe tu. Na ni vizuri pia sometimes kukata na tena ni vizuri kushikanisha. Mzee, mimi sina lingine. Mimi ndo Dash alikuwa amesema na wewe ushasema mimba sio yake. Yako akuje tu akwambie ukweli.
Mimba ni ya?
Mimba ni yake. Amesema Lakini yeye ni wako.
Lakini yeye ni wangu. Kuna tofauti.
Aka mzee, aka kasichana kalikupea nini ndo huwezi kaacha?
Hebu angalia size. Chupa ya Coca-Cola.
Unapenda size?
Sio size.
Yaani
Kifika umri wangu
yaani kako nywe nywe.
Na kupika.
Ah, sikalisema hapa akajua kupika ugali.
Unajua sasa mi mwanafunzi kwa mambo yote, si mi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu.
Yes.
My people, mimi sina lingine, mzee mwenyewe ashaongea, mzee mzima. Na ningependa sana tu kama tunaingia tuingie tena for the next session, sababu Dash nasikia amefika, but sita muingiza kwanza sababu amesema amechoka. So nitampea break ya dakika kidogo, akae chini, kama ni maji apate, apumzike, alafu tukirudi waongeleshane na mzee. Mimi sina lingine, mimi wenu, your own director, Director Kito ndani ya nyumba. Nimesema thank you my people for those who have been subscribing to this YouTube channel. But guess what? Every Saturday night I will be having Dr. Msanii here too kutufunza sisi vijana venye tunaweza kaa. I'll be having Dr. Msanii every Saturday night from 9 p.m. to 10 p.m. So tune in every Saturday night. Kama uko na swala lolote la mapenzi, swala lolote la ndoa, kitu yote inakuumiza mahali, kitu yoyote yenye unataka ifanyike, mpenzi wako si mwaminifu, unataka tumsanitize kwa kamera direct, kila kitu kiko pale. Every Saturday night we'll be tuning in with Dr. Msanii mwenyewe. So tumeanza kupangana Dr. Msanii kila Saturday usiku we'll be having a show tonight, not tonight, every Saturday night. Kuanzia leo usiku, usiku wa leo Saturday, we'll be having a show between this Reality Spark Media and Dr. Msanii TV. Inajitanga, anajiitaje, anajiita Hustler TV. Mi nimesema asanteni sana, but let's support Dashly TV pale at Dashly TV. Ingia pale search Dashly TV ama kwa hii video subscribe pale at Dashly TV. Mi nimesema asanteni sana. Wacha tumngojea akifika tuone Dashly atasema nini. So tupatane akifika. Bye bye.